Mtazamaji wa PMTV, karibu, na kama kawaida tunakuletea taarifa ama mwendelezo wa taarifa mbalimbali ambazo zimetokea kwa siku nzima leo ndani ya jamii yetu, lakini pia katika mipaka ya kimataifa. Tukianzia hapa nyumbani, naibu waziri wa ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Ridhiwani Kikwete amesema kati ya mwaka 2020 hadi 2023 taarifa 11 za malalamiko ya vitendo vya rushwa ya ngono vyuoni zimepokelewa, huku majalada 9 ya uchunguzi yameanzishwa. Hata hivyo, amesema kati ya majalada hayo mawili yamefungwa baada ya kukosekana ushahidi. Kikwete amesema hayo leo Jumanne Januari 30, 2024 wakati akijibu swali la mbunge wa viti maalum Amina Daudi Hassan aliyeuliza ikiwa serikali inatambua uwepo wa rushwa kwa wanafunzi katika vyuo hapa nchini. Akiendelea kujibu, Kikwete amesema jalada moja kati ya 11 limepata kibali cha kumfikisha mtuhumiwa mahakamani, majalada mawili yamependekezwa watuhumiwa wake wachukuliwe hatua za kinidhamu, na jalada moja kesi imeshindwa mahakamani, huku majalada manne bado yanaendelea na uchunguzi. Taarifa kama hizi za masuala ya rushwa katika ngono lakini pia zipo katika utafiti wa sehemu nyingi ama ofisi nyingi za kazi. Hiyo ni taarifa kutoka kule bungeni mjini Dodoma. Endelea kufuatilia vipindi vyetu vya habari pamoja na burudani na michezo kupitia pia katika mitandao yetu ya kijamii TikTok, Twitter pamoja na Instagram kama pmtv.tz. Mimi ripota wako naitwa Juma Idi. Kwa heri.